Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo.
Hatari na kweli ubingwa amechukua.
Mara 30 unaona kabisa.
Na jezi umevaa. Na jezi ya ubingwa umevaa.
Nikuulize Mbeya.
Kwa nini tena?
Asi umeona huu unauliza jibu.
Ah, okay.
Umeona tayari.
Sawa, Maki, tuambie ni furaha kiasi gani kuiona klabu yako inaendelea kufanya mazuri zaidi msimu wa tatu mfululizo huu?
Mimi sema kwanza niwapongeze sana viongozi wangu wa Dar es Salaam Africans kwa mzima nikiongozwa na Garibu na Injinia Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Africans, zima likiongozwa na jopo zima la gari nani kocha wetu Gamondi.
Gamondi.
Kwa hiyo niwapongeze sana. Mimi sikutegemea na sijajua kama itakuwa hivi.
Ukutegemea?
Nisemee kwamba sijategemea ni kivi. Sababu furaha ambalo ni hapa ni furaha kubwa. Sije kuona ubingwa kwa maume kwa kana sheni kama hivi. Ambapo muda huu paka takribani muda huu napigiwa simu na mke wangu ananiuliza mechi imeisha tangia saa 12, tatizo liko wapi?
Mbona urudi?
Nikamwambia mke wangu nitakuja, furaha imenipa sana ubingwa. Kwa hiyo niseme kwamba nawapongeza sana technical bench la ufundi na nawapongeza sana viongozi wangu wa Dar es Salaam Africans, jopo zima likiongoza Engineer Hersi Said.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ubingwa wangu mimi na mke wangu ajue kwamba ubingwa wa Dar es Salaam Africans ukirudi saa 8 saa 9.
Ndio.
Sema Mwenyezi Mungu kwamba mume wangu arudi salama na kila kitu.
Na tayari umependeza sasa hivi.
Na nimependeza, niko vizuri. Sio nimependeza.
Uko vizuri.
Simba.
Ndio. Na Stephane Aziz Ki kafunga leo.
Mke wangu. Umemwona mke wangu mimi ni Simba, naenda kumkabidhi jezi.
Ndio.
Ya ubingwa wa mara 30.
Nakwambia Stephane Aziz Ki leo kafunga 18 kwa 18 na Faisal Salum. Furaha vipi?
Furaha iko vizuri. Bado ana assist ya magoli, assist anaongoza. Umeona assist moja anaongoza. Kwani leo Faisal toa assist? Sijatoa. Bado anaongoza. Kwa bado mchezaji bado yuko mzuri zaidi.
Kiatu bado kipo Jangwani.
Unauliza jibu swali. Wewe muda wote kiatu unakiona kabisa.
Ndio.
Unakiona kiatu kwa Dar es Salaam Africans.
Mpinzani naye katengeneza gepu huko nafasi ya pili.
Nani?
Mpinzani wako gepu limekuwa kubwa nafasi ya pili.
Simba una Simba na Azam.
Simba na Azam.
Kwa hiyo Simba anaongoza nafasi ya pili.
Nafasi ya pili Azam, unamwambia Isa mpinzani wako gepu limekuwa kubwa sasa hivi.
Azam si rafiki yangu. Azam akiongoza nafasi ya pili ni sasa najisikia raha, ni sasa kumuona mke wangu nikimuona hivi najisikia raha. Watoto wangu, familia yangu nikiona nasikia raha. Nawapongeza sana Azam kushika nafasi ya pili. Mimi siwataki jamaa, siwapendi mpaka anaingia kaburini. Wala washika hata nafasi ya 4. Kwanza sijui Mwenyezi Mungu anapa nini katika nafasi ya kugombania nafasi ya 8. Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwandishi mnashinda kujiposition kwamba Yanga kuna nafasi ya ngapi? Azam kuna nafasi ya ngapi? Azam na Yanga. Yanga kuna nafasi ya kwanza na ya pili. Anashika wote. Anamshikia mdogo wake wa nyuma. Anafuata ni Azam. Kwa yule mwingine anafuata ni Tabataba. Kila kugusa hivi unateleza. Unajua mamba akimgusa anateleza kwenye maji.
Sawa, na shukrani Maki.
Asante sana.